Neno la Mungu, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 13 mstari ule wa 20 na wa 21. Ujumbe wangu leo ni kuinua hatima iliyokufa. Kuinua hatima au kesho iliyokufa. Sema kesho itaeleweka zaidi. Kuinua kesho iliyokufa. Biblia inasema Elisha akafa nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Rudie tena, Elisha akafa nao wakamzika. Basi viongozi wa vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Nimependa hilo neno alilolimalizia, akasimama kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Nazungumzia kesho ya mtu iliyokufa, namna ya kuinua. Maandiko yanatusaidia kutupa kisa kimojawapo katika Biblia cha mtu ambaye tunamfahamu kama mtu wa Mungu anayeitwa Elisha. Na ukisoma katika Biblia zingine nasema Elisha akafa kwa ugonjwa wake. Na ile kwamba Elisha amekufa haikuwa hoja ya msingi katika somo letu, lakini hoja yangu ya msingi ni huyu mtu ambaye alikuwa anakwenda kuzikwa. Huyu jamaa hatajwi kabisa katika vitabu vya Biblia kwa jina lake, lakini anatajwa tu kwa sifa yeye kuwa mwanadamu, kwamba mtu walikuwa wanamzika mtu, hawataji jina lake. Lakini huyu mtu walikuwako na watu ambao walikuwa wamembeba, walikuwa wanahuzunika pamoja naye. Wakasema, Bwana, sasa wakati huyu mtu ameshakufa na taratibu zetu wanadamu ni lazima tumzike, taratibu zetu za wanadamu ni lazima tumuhifadhi. Kwa hiyo wakawa wanaenda kumuhifadhi. Wakiwa wanaenda kumuhifadhi, Biblia inasema kukatokea vikosi vya Wamoabu. Na vile vikosi, Biblia inasema walivyoviona wale watu, wakasema hawa jamaa wakitukaribia hawa watatuua. Kwa hiyo wakapiga hesabu, tunafanya nini? Lakini huyu mtu ni bora tuachane naye. Huyu unajua ameshakufa, huyu tukiendelea naye na sisi tunaweza tukafa hapa, kwa sababu ameshakufa huyu. Tukiuacha mwili wake hakuna kitu ambacho wataufanya huu mwili wake. Biblia inasema kwamba wakamtupa katika kaburi mojawapo. Lakini walipomtupa katika lile kaburi, Biblia inasema kule ndani ya lile kaburi alikufa mtu mmoja wa Mungu anaitwa Elisha. Na Biblia inasema Elisha alikufa na ugonjwa wake. Kumbuka ya kwamba alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini alikufa na ugonjwa wake. Sasa alipogusa mifupa yake, Biblia inasema ya kwamba yule maiti akainuka, yule mtu akasimama kwa miguu yake. Na hiki kisa ninakipenda kidogo kwa siku ya leo, kuinua njozi na maono na ndoto za watu ambazo zimezikwa na kufa katika jina la Yesu. Hawa jamaa walijua kwamba mwisho wa hii maiti ni umeshafika na wakamtupa. Lakini wasichofahamu ni kwamba mahali walipomtupa alikuwako mtu wa Mungu. Mahali walipomtupa alikuwako Elisha. Mahali walipomtupa walikuta mifupa ya Elisha. Na Biblia inasema kwa sababu Elisha aliondoka akiwa hajaacha mtumishi. Kumbuka jambo hili litakusaidia. Eliya tunafahamu alivyokufa alimwacha nani? Elisha. Lakini Elisha mtumishi wake Gehazi alimesa hapo. Kwa hiyo Elisha amekufa akiwa hana msaidizi tena, lakini ghafla macho ya Mungu na mpango wa Mungu kwa ajili ya kazi unatakiwa iendelee. Ghafla anatokea mtu ambaye ni maiti, ambaye ndoto ya kuishi duniani ni kama imekufa, maono ya utumishi ni kama amekufa. Kwa hiyo wanapomzika inakutana na mifupa ya Elisha, na Biblia inasema kwamba alipogusa mifupa ya Elisha, ghafla akapata uzima, ghafla akasimama, ghafla akainuka. Mtu mmoja alikuwa anafundisha hiki kisa, akawa anasema ya kwamba wakati jamaa wamemwacha, walipogeuka nyuma wakamwona yule maiti waliomtupa anawakimbiza, anasema jamani, hey, msiniache na mimi nipo. Na mtu mmoja akawa anatoa katika ka video fulani, wanasema walipoona maiti inakimbia, wao wakaongeza mbio zaidi, maana wanashangaa hii maiti ilikuwa imekufa, lakini ghafla imekuwa hai, inaanza kukimbia. Natamka uzima ndani yako. Yako maono yamekufa, lakini leo kwa kupitia neno hili yanaenda kuinuka mbele yako katika jina la Yesu. Maono na ndoto zilizokufa zikainuka katika kanisa la Magomeni katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba hii maiti ikainuka. Sasa nisikilize, itakusaidia. Yako mambo katika maisha ya mtu yanaweza yakawa yamekufa. Katika mazingira ya kawaida watu wanaweza kukutazama wakaona hicho ulichokibeba ni kama hakiwezi kupata uhai. Wakikuangalia ukiwaambia ya kwamba iko neema ya kwamba siku moja unaweza ukawa mtu fulani, wakikutazama wanasema bwana, haiwezekani. Lakini Mungu ni Mungu wa matukio, Mungu ni Mungu wa mambo, Mungu ni Mungu wa mipango. Mungu anaruhusu mambo katika maisha ya mtu fulani ili ikutane na mifupa ya Elisha ili iweze kuwa hai tena. Na ndio maana hakuna mtu aliyeinuka ambaye hakushushwa mahali na kukutana na matukio fulani, lakini alipokutana na Mungu wa majeshi akainuka na kusimama tena. Na ndio maana mchana wa leo maono na njozi zilizokufa ndani yako, hebu zikutanishe na mifupa ya Elisha katika jina la Yesu, ili ziweze kusimama tena, ili ziweze kuinuka tena, ili ziweze kusogea mbele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu ni kama watu walimkatia tamaa. Walisema huyu jamaa tayari ameshakufa, huyu ni maiti, ni mtu wa kumtupa. Sasa sijajua umetupwa katika eneo gani, kwa sababu mwili wa jamaa haukuzikwa in a proper way, ulitupwa. Biblia inasema kwamba ilitupwa. Na maisha ya watu wengi ni kama maisha yaliyotupwa. Wakati mwingine unashangaa umeenda kwa rafiki yako akusaidie ndoto yako, anakutupa, anasema bwana, hii ndoto yako haiwezekani. Inawezekana familia imekuacha, inawezekana kazini wamekutupa, lakini habari njema ni kwamba hiyo njozi iliyokufa unao nafasi tena ya kumwambia Bwana, naigusanisha njozi na maono ya mimi kuwa mtu fulani, ya mimi kuwa mtu fulani, ili iweze kuinuka tena. Mungu wetu ni Mungu anayesikia maombi ya watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo katika maisha ya mtu yanaweza yakawa yamekufa. Sasa ni vizuri kuelewa, mtu ambaye anatamani kuona kesho yake iliyobarikiwa ni lazima awe tayari katika kufikia safari ya hiyo kesho anayoitamani. Kuna gharama ya kuinuka na kuwa mtu wa namna fulani. Hakuna nafasi ya juu katika maisha ya mtu bila gharama. Sasa hii gharama ya huyu mtu ilibidi kwanza, gharama ya kwanza afe, ndipo akutane na sababu ya kuinuka kwake. Huyu jamaa kama asingekufa asingekutana na Elisha. Kwa sababu kwa bahati mbaya wakati Elisha anahudumu, yeye hakuwa mtumishi wa Bwana, alikuwa ni mtu wa kawaida. Na ukumbuke jambo hili litakusaidia. Kama huyu jamaa amegusa mifupa ya Elisha, manake process ya mwili mpaka kuharibika, mpaka kufika kuwa mifupa, sio process ndogo, ni ya muda mrefu kidogo, si ndivyo? Manake kuna kamuda kalipotea kidogo. Elisha, Biblia inaweka maneno kidogo kirahisi rahisi katika lugha rahisi tu. Inasema Elisha akafa, wakamzika. Watu mwaka wa kwanza wakawa wanaenda kuzika, haisemi miaka mingapi, unaona? Kwa hiyo kuna kamiaka ambayo ilipita mpaka huyu jamaa mwili wake ukabadilika ukawa mifupa. Sasa ilipobadilika kuwa mifupa, njozi ambayo Elisha nayo ni kwamba Bwana, nimekufa lakini sijaacha msaidizi, nimekufa lakini sijaacha mtumishi, nimekufa lakini sina mtu wa kuibeba madhabahu, nimekufa lakini sina mtu wa kuihubiri Injili. Maombi ambayo Elisha nayo anaomba kwamba apate msaidizi, kwa maana aliyempata Gehazi kaasi, lakini Mungu anatamani apate mwingine. Elisha anaomba atamani mwingine, ndipo Mungu anafanya maamuzi ya busara, anakubali kuua mtu fulani ili aweze kukutana Na upako, apate na nguvu ya kusimama tena. Iko nguvu ya kuinuka tena. Haijalishi mambo yako yamekufa, lakini nasema ipo nguvu ya kusimama tena katika jina la Yesu. Iko neema ya kusimama tena katika jina la Yesu. Haijalishi watu wanaitazamaje maono yako, haijalishi inapitia njozi yako magharama kiasi gani, lakini kwa neno la Mungu na kwa kugusa mifupa ya Elisha, iko neema ya kuinuka tena katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kisa kimoja katika Wafalme wa kwanza, ile sura ya 16, Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tunaona kisa ambacho Samuel amekwenda katika nyumba ya mzee mmoja muhimu sana katika Biblia, mzee Yese. Alafu Biblia inasema kwamba nataka katika hiyo nyumba unitafutie kijana mmoja ambaye unipakie mafuta, kwa sababu ndani yake nimeweka mafuta ya kifalme. Sasa Biblia inasema ya kwamba mzee akapewa taarifa, akaambiwa, bwana, katika familia yako kuna kesho iliyobarikiwa inatakiwa iwe mfalme. Biblia inasemaje? Ya kwamba Yese akaita watoto wake wote, lakini katika wale watoto yuko mmoja ambaye hakuitwa. Waliitwa wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu katika macho ya mzee Yese, Daudi ambaye hakuitwa hakuonekana kama ni mtu ambaye anaweza akawa somebody kesho. Alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida kawaida. Hakuonekana kama ni mtu ambaye anaweza akawa mfalme. Alionekana ni kama mtu tu ambaye anastahili kufanya kazi ya kuchunga kondoo. Walimtazama kama mchunga kondoo. Kwa hiyo walivyoitwa watoto wengine, yeye hakuitwa, unaelewa? Na Biblia inasema jambo moja la muhimu sana. Inasema kwa sababu gani? Baba aliona ya kwamba huyu jamaa umri wake kwanza bado, jambo la pili huyu kazi ambayo anaifanya ni kazi ya kuchunga tu kondoo. Na ndio maana ukisoma sura ya 17 Biblia inasema mstari wa 20, hata kaka yake Eliabu alipofika katika kikosi akamwambia, wewe umekuja huku kuvitazama vita na ujua moyo wako, wale kondoo wachache umewaacha na nani? Kwa nini? Kwa sababu kaka mtu pia alipokuwa anamtazama Daudi alikuwa anamtazama kama mchunga nani? Mchunga kondoo. Lakini amesahau ya kwamba ndani ya Daudi yako mafuta ya kesho iliyobarikiwa, yako mafuta ya kuwa mfalme, lakini ndugu zake walimdespise katika lugha ya kawaida, walimuona kama vile sio mtu anayefaa, walimuona ni kama vile mtu tu wa chini chini. Lakini katikati ya macho ya wanadamu wanapokutazama kwamba wewe ni mtu wa kawaida, katika macho ya Bwana akitazama kesho yako iliyobarikiwa, anakuona jinsi ambavyo umebeba vitu vya muhimu kwa ajili ya kesho na baadaye ya familia. Mungu alipokuwa anamtazama ni tofauti na wanadamu. Wanadamu walimtazama Daudi kama binadamu wa kawaida, walimtazama kama mchunga kondoo, lakini Mungu alimtazama kama kiongozi, alimtazama kama shujaa, alimtazama kama mfalme ambaye atalisaidia na kulikomboa jeshi la Waisraeli. Lakini wana wa Israeli wenyewe walipomtazama, walimtazama kama mtu wa kawaida. Inawezekana na wewe wanakutazama kama walivyomtazama Daudi, wanakuona kama ni mtu wa kawaida, lakini kama Mungu ameipanda ndoto ndani ya maisha yako, anza kuiombea ndoto yako, anza kuiombea kesho yako, anza kuombea hayo maono ili Mungu aweze kuyatimiza siku moja katika jina la Yesu. Haijalishi gharama utakayopitia, lakini simama na Bwana, mwambie Bwana, ulianzisha safari, utaitimiza safari yangu katika jina la Yesu. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Unajua watu wengi wenye maono makubwa huwa hawafiki katika hiyo nafasi kirahisi. Wewe nenda kamuulize Mama Samia kama Magufuli asingekufa. Kwa hiyo ziko ndoto ambazo ili zitimie zinahitaji gharama fulani hivi. Yaani kuna mtu ni lazima afe ili mwingine ainuke. Na ndio maana ili jamaa liweze kusimama ilibidi kwanza Elisha afe, akutane naye katika kaburini ili aguse mifupa yake. Ndio maana mzee Magu alipokufa, oh, Mama Samia na yeye akainuka kwake. Leo tunaimba kila mtu mama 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 mama. Kabla mzee alijafa mama alikuwa hatajwi. Tunasema tu jembe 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 jembe. Iko ndoto ya kuinuka tena iliyokufa ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu walimtazama huyu jamaa kama ni mtu ambaye ni punguani. Na Biblia inasema ya kwamba akiwa nyikani Akakutana na simba, akakutana na dubu, lakini yote anapambana nayo kama sehemu ya maandalizi ya kufikia kupambana na Goliathi ambaye atamtambulisha zaidi katika ulimwengu, atamtambulisha zaidi katika dunia, atamtambulisha zaidi kwa wakuu, ili siku moja anapokuja kuwa mfalme wasiseme amepatikana mfalme dhaifu. Mungu aibariki kesho yako mwanangu katika jina la Yesu. Mungu aibariki ndoto yako ulio nayo ambayo imeanza kuzikwa, imeanza kufa. Watu wanasema huyu jamaa atakufa maskini, hawajamjua Mungu uliye naye. Mungu ulio naye anao uwezo wa kubadilisha mambo, bali unachotakiwa kufanya ni kusimama na Bwana, kuiendelea kuiombea ndoto yako, kuendelea kupigana kwa ajili ya ndoto yako, kuanza kuishi sawasawa na ndoto yako. Unajua Mungu anapotaka kumuinua mtu, ni kweli iko gharama na watu wanaweza sikuelewe, lakini wewe ndio mtu wa kwanza unatakiwa ujielewe, kwa sababu wewe usipojielewa ndoto yako haiwezi katimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alionekana kama ni mtu wa kawaida, hakuonekana kama mtu aliyebeba kitu kikubwa. Askofu wa jimbo, yani ndo safari hii inaenda, haina mpango wa kugeuka nyuma, tunaelekea kule mbele, kuna mahali tunakokwenda. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kesho ya mtu iko ndani ya mtu, lakini Mungu ana jukumu la kuitimiza ndoto. Uzuri dokta hana mpango wa kuwa askofu mkuu, kwa hiyo hawezi kuvuruga vuruga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini huwa ninasema haya? Kwa sababu ninafahamu ya kwamba kama Mungu ameyapanda kuwa maono ndani ya maisha ya mtu, unalo jukumu la kuyaombea hayo maono, unalo jukumu la kuyapigania hayo maono, unalo jukumu la kuyasimamia hayo maono. Kwa maisha yako lazima yawe maisha ambayo yanafanana na njozi yako. Maisha yako ni lazima yawe maisha ambayo yanafanana na ndoto yako, kwa sababu haiwezekani unataka kuwa mtu tajiri alafu ukaishi maisha ya kawaida kawaida. Haiwezekani unataka uwe bilionea alafu ukawa mvivu unachelewa kuamka. Ni lazima uishi maisha ya ndoto yako, ni lazima ufanane na kile ambacho unatamani kukiwepo. Lazima ujue ya kwamba kama Mungu amekupanda uwe mtu wa namna fulani, ni lazima ukubali kuishi maisha ya kulipa gharama sawasawa na ndoto zako. Ndio maana hata kama watu watakusema Chitawala asubuhi, watanisema jioni, lakini naitazama njozi na ndoto ambayo Bwana ameipanda. Naitazama ndoto, ninaiombea katika jina la Yesu. Namwambia Bwana, wasamee hawa jamaa, hawajui safari tulio nayo. Tuna safari kwa ajili ya ukombozi wa dhehebu, tuna safari kwa ajili ya ukombozi ya watakatifu, lakini Bwana wasaidie, kwa maana kuna siku macho yao yakifumbuka wataelewa ya kwamba ilikuwa ni safari. Unajua wakati Yusufu anapelekwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba ndugu zake inawezekana walikuwa wanajua kwamba ndoto ya Yusufu imekufa, na wakadhani ya kwamba kwa sababu yuko gerezani nothing will be happen, kwa hiyo hakuna kitakachotokea. Nakumbuka jambo hili litakusaidia. Yusufu alikuwa na miaka 17 tu wakati anaota ndoto, lakini inakuja kutimia miaka 13 baadaye ndoto yake inakuja kutimia. Kile ambacho Mungu amekipanda haijalishi kitapita safari kubwa kiasi gani na ndefu kiasi gani, lakini safari yako ya kuinuka ikifika, yuko Mungu atakaye kuinua, yuko Mungu atakaye kupandisha, yuko Bwana atakaye kupandisha. Haijalishi watu watasimama, watainuka mbele yako ili kuzuia hatima yako, hawezi kufanikiwa kwa sababu alichokipanga Mungu, there is no anyone, hakuna mtu yoyote anayeweza kuzuia, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuzuia safari ambayo Bwana ameipanga kwa ajili ya maisha yako. Na kutia moyo, inawezekana kwa mtu mmoja ambaye unaanza kuvunjika moyo na kukata tamaa kwa ajili ya safari yako. Sikiliza, usikate tamaa wakati uko hai, endelea kuipambania ndoto yako. Hata kama uko gerezani, yuko Bwana ambaye atakutoa katika gereza mpaka hiyo ndoto iweze kutimia katika maisha yako, mpaka hiyo kesho yako iwe ni kesho iliyobarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akisema jambo kwa ajili ya maisha ya mtu lazima litatimia. Mwaka 2008 nilikuwa kanisa moja la Pefa Pentecost. Nilikuwa nahubiri chanzo cha umaskini kwa watu waliokoka. Alafu wakati nimemaliza, mama mchungaji akanifuata, ananimiminia chai hivi, akaniambia, mwanangu una imani? Nikamwambia kwa nini? Akasema, yani jinsi ninavyokuona na unasema siku moja utakuwa tajiri ni vitu ambavyo hata haviwezekani.
Yaani aviendani endani, ila jitie moyo na imani. Nikamwambia mama, ni kweli leo nimechoka, sina hela. Hii ni 2008, sina hela, lakini amini usiamini, maneno niliyozungumza ni hakika na amina na yataisha. Zilonga nimezungumza madhabahuni, Bwana atayatimiza katika jina la Yesu. Leo yule mama anatafuta nafasi tu hata ya appointment kuzungumza na mimi. Kwa ajili gani? Kwa sababu yale ambayo niliyatamka 2018, 2008, leo anayaona kwa macho yake, leo anayatazama kwa macho yake, leo anatazama anasema, ili jamaa kumbe nilikuwa na uhakika. Siku moja nikamtembelea mwaka jana, nikamwambia mama, unasemaje, vipi ndoto yetu imetimia au bado? Akasema, mwanangu, naomba na mimi uniombee niwe na imani kama ya kwako ya kutamka kitu na kukiombea kiweze kutimia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kumwamini Mungu katika maisha yako kwa ajili ya kesho yako. No matter ndoto yako inapita ngapi, inapitia nini, kwa sababu ndoto zetu hazifanani. Mwenye maono ya kawaida atapitia mapito ya kawaida. Mwenye maono makubwa atapitia mapito makubwa. Kwa hiyo you must fight for your destiny. Lazima upambane sasa kwa ajili ya hiyo njozi na hiyo hatima yako. Kumbuka jambo litakusaidia. Usikubali kutoka nje ya reli wakati unafahamu ya kwamba njia yako ni hii ambayo unatakiwa kufika kule Kanani yako. Ni lazima usimame katika nafasi ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya maisha yako. Hawa watu walikufa na ndoto zao wakiamini ya kwamba imefika mwisho, lakini ghafla anakutana na mifupa ya Elisha. Inawezekana na wewe unasema anyway, maisha aliyonipangia Mungu ni haya. Nisikilize mwanangu, unayo nafasi ya kubadilisha hatima yako, unayo nafasi ya kuiombea hatima yako, unayo nafasi ya kuiombea kesho yako ili Mungu aweze kuitengeneza. Na Mungu ni Mungu wa watu wachache wenye maono makubwa. Mungu hafanyi kazi na vilaza. Mungu hafanyi kazi na watu wanaokata tamaa. Mungu hafanyi kazi na watu wa kawaida. Mungu huwa anafanya kazi na mashujaa. Mungu huwa anafanya kazi na watu wenye uwezo wa kusimamia maono aliyoyapanda ndani yake. Na ndio maana Mungu hajawahi kufanya na watu dhaifu, kwa sababu kesho iliyobarikiwa imepandwa ndani ya mtu shujaa. Na mimi sielewi unaitwa katika eneo gani, lakini katika eneo ambalo Bwana anatamani utembee katika hilo, hebu simama kama askari wa Bwana. Na ndio maana nampenda Daudi, kabla ya kufa Biblia inasema ndipo akamuita mwanawe Suleiman akamwambia, mwanangu, sikiliza, siku za kufa kwangu zimekaribia, lakini nataka usimame kiume ukajionyeshe mbele za watu ya kwamba wewe ni mwanamume. Unaelewa? Anamwambia usimama kiume, no matter utapitia mambo gani, lakini you must stand firm. Lazima usimame imara kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu amelipanda. Kwa hiyo lazima kama baba, kama mama, kama kijana, lazima uwe tayari kuyaona maono ambayo Mungu ameyapanda kesho yako, na lazima uanze kuyaombea hayo maono ambayo Mungu ameyapanda ndani yako. Kama Mungu amepanda maono ya uongozi katika nchi, lazima uwe kiongozi. Kama Mungu amepanda uwe mtu fulani, you must fight for it. Na kwa sababu Mungu amepanga, hakuna atakaye kurudisha na kukuangusha katika jina la Yesu. Nasema hakuna atakaye kuangusha na kurudisha katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nataka nikutie moyo. Inawezekana una safari unayopitia na sijui ni safari ya namna gani, lakini hebu simama na Bwana katika jina la Yesu. Mwangalie Bwana. Biblia inasema kwamba mtazameni mimi mkaokolewe. Mwangalie Bwana. Inawezekana watu wanaweza kukuvunja moyo. Inawezekana mazingira yakakukatisha tamaa, lakini mwangalie Yesu aliyeanzisha safari, ana uwezo wa kuikamilisha safari yako katika jina la Yesu. Haijalishi watu wanakupiga vita kiasi gani, lakini mtazame Mungu wa majeshi. Mtazame Mungu, yeye ataitimiza. Ninapojifunza viongozi na wakuu wa imani hawa walioandikwa katika Biblia, wanatutia moyo leo katika safari yetu kuona haijalishi ya kwamba ndoto inachelewa kwa namna gani, lakini ishu ya msingi, ndoto ni lazima itimie. Ndoto ni lazima itimie. Mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, na Lazaro akafa. Lazaro kafa akiwa na miaka kama 30 na baadaye Yesu akamfufua, akamwita Lazaro, Lazaro toka. Lazaro alipotoka baada ya kufa kwake, Lazaro akaishi miaka tena mingine 30. Akapewa dabo. Na Lazaro ndiye alikuwa askofu wa kwanza katika makanisa ya kule Ulaya. Ndio maana mpaka leo ukienda Ugiriki kule kuna sehemu, kuna tombs, kuna ambalo la kaburi la Lazaro. Alafu wameandika kabisa Lazaro aliyekufa mara ya pili. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikufa mara ya kwanza akakutana na Yesu, akafa mara ya pili na Alipokufa mara ya pili katika miaka 30 ya pili, moja ya muujiza Lazaro aliupitia ambao watu wanashangaa katika kitabu chake cha maisha ya Lazaro ni kwamba Lazaro hakuwahi kucheka baada ya kufufuka. Yaani hajawahi kucheka. Yaani wewe hata umchekeshe vipi atakuangalia tu, lakini hatoi sauti ya kucheka. Hajawahi kucheka. Sasa mtu mmoja mwanasiolojia akasema kwamba inawezekana kila akitaka kucheka anakumbuka picha ya kaburini. Akikumbuka picha ya kaburini ananuna. Na mimi sioni kwa nini kuna mtu ndoto yake haijatimia bado anapata muda wa kutabasamu. Ndoto yako ikitimia si kuanza kutabasamu, lakini azilonga ndoto yako haijatimia, hemu pambana katika jina la Yesu, endelea kuifaitia ndoto yako, endelea kuiombea ndoto yako mpaka itokee katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuinua njozi na maono yetu kama vijana na kama wazee tuliopo katika kanisa hili katika jina la Yesu. Ninaamini kupitia kanisa la Magomeni Mungu anao mpango wa kuwainua watu. Anao mpango wa kuibadilisha kesho ya watu. Anao mpango wa kutengeneza baadaye ya watu. Anao mpango.